Wasanii na nyie ili mwende mbali zaidi.
Baadhi ya maproducer naweza nikasema, lakini kwa mimi sijawahi kumdharau artist yoyote ambaye anakuja, ambaye ana upcoming yoyote, kwa sababu mimi yote mimi nafanya naye kazi. The way tu tukishaelewana ufanyaji wangu wa kazi mimi na wewe, nikakupa contract ukaelewa, then tunaanza kufanya kazi. Mimi sijawahi kumdharau mtu yoyote, na inategemea na maproducer. Kila mmoja producer unajua ana moyo wake na ufanyaji kazi wa system yake ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo naheshimu sana. Yeah, kila mtu ana mipaka yake.
Sasa kuna yule, huyu na mwingine. Tazama, anatamani akufikie, anakupataje?
Kwa mimi hapa kwa mawasiliano, kwa kunipata labda Instagram unaweza kunipata kwa LUNGWA BEATZ. Ya Facebook pia LUNGWA BEATZ, TikTok LUNGWA BEATZ, yani everywhere unaweza kunipata kwa hizo social network zote unazipata kwa LUNGWA BEATZ.
Haujawahi kudhulumiwa?
Kudhulumiwa, ndio maana nakwambia kudhulumiwa mimi sijawahi. Actually unajua kila kitu kinachokuja, unajua ndio maana nikakwambia mwanzo bro, elimu ya mziki au producer anahitaji sana elimu kubwa sana ya kujua hati yako inasimamiwaje au wewe unaisimamia. Hakuna mtu atakaye kuja kuisimamia haki yako, ni wewe mwenyewe kuisimamia haki yako. Ndio maana nasemaga siku zote lazima ujue elimu ya kupambania kazi yako. Yeah. Mimi naongeaga kila siku, yeah, ili hiyo isikusumbue ujue. Kwa hiyo yani mimi kwa mimi hapa sijawahi kudhulumiwa, sijawahi kwenda sehemu nikaongea kwamba mimi mtu amenidhulumu, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajipanga. Yeah, najua kabisa pesa yangu hata kama ukiupload wimbo wangu nimeufanya mimi hujanipa taarifa, the way mimi lazima nitakuripoti tu. Yeah, nitakuripoti, nitapata haki yangu na pale tutakaa vikao na nitaita wanasheria. Yeah, kila kitu kitaenda sawa. So tayari hapo nimeshajitambua. Najua hapa nimefanyaje? Nimedhulumiwa. So lakini pia yote na yote inabidi kama the artist ya the producer usisahau kwenda kujisajili serikalini. Serikalini ikimaanisha kwamba COSOTA, BASATA wakujue. Jambo la msingi sana. Yo.
Umefahamu hiyo mtazamaji, jambo la msingi sana hiyo, tuishi nalo. Asante.